Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na leo tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuende kwa mitandao ya kijamii. Bwana Gigy Money kama alivyokuwa anasema watu kwenye comments kwamba baada ya muda mfupi Gigy akishaiona hii interview anauliza dada na kusema kwamba Gigy Money aache kumfuatilia mume wangu. Gigy Money si nini anakela sana kwa anaingia live anamtukana mume wangu, mimi sipendi kwa sababu kama anataka, kama kuna shida yoyote ni bora akamtafuta private, kama ni kwa njia ya simu amtafute au atafuta ndugu zake na huyo MOJAY, na sio kumtukana kwenye mtandao wa kijamii. Mimi kama mke wake nakuwa najisikia vibaya, na wala sipendi kabisa. Na siku yote kama mwanamume atapata tatizo lolote, basi mimi mtumiwa wa kwanza atakuwa ni Gigy Money, atakuwa nahisi ndo kamfanyia mume wangu hivyo, kwa sababu inaonekana anamchukia sana, anaonekana kabisa hampendi hata kidogo. Hicho kitu kwangu mimi sipendezwi nacho anachokifanya Gigy Money. Gigy Money bana akawa ameyasikia yote ambayo yamezungumzwa, ikabidi aje na yeye azungumze ya kwake. Akaingia live kwanza, nitakuwekea video hapo uweze kuiona. Akawa amemjibu akamwambia kwamba kwanza wewe ungefunga tu kwanza, kwa sababu hata wanakuambia kwamba hata nguo ya harusi pia huyu mwanamke Gigy Money anakuambia aliazima, na Gigy anakuambia mimi najua uliazima hiyo nguo, huna pesa kununua hiyo nguo ya harusi. Akamchamba kweli kweli hapa. Tumsikie kwanza Gigy Money, alafu tuone pia Gigy Money aliandika nini baada ya kuwa ameposti hiyo video akiwa live.
Wewe bwanako ana namba yangu, wewe ukitaka kunionya kweli, wewe mwanamke umeshiba umekamilika, piga simu. Mnapenda kiki, Mungu kawalani mijuba. Unamiliki hijabu tu maskini, baada ufunge upate hata mtu akununulia abaya, unajua? Si unajua? Au unajua hatujui? Tunajua hadi nguo ya harusi uliazima, shoga yangu. Tunajua ulikodisha, huwezi kununua shila lako. Hui, tunajua sasa nikuonyeshe kana kufuatilia. Nikupige madongo. Ha? Kufuatilia, unafuatilia unaonewa huruma. Wewe mpumbavu nini? Wewe tena wewe. Wewe. Uzae haraka kabla mayai kwa baba hajaisha. Maana nina mpango wa mtoto wa pili, afu sitaki kubadilisha baba. Umenielewa? Tena nyinyi, familia nyinyi, nyinyi mloana, kaeni chini mni discuss. I need second baby, mdogo wake Maila, sitaki kubadilisha baba. Mwanangu abidi watoto wote baba mmoja. Wewe bwanako ana namba yangu, wewe ukitaka kunionya kweli, wewe mwanamke umeshiba umekamilika, piga simu.
Kama unataka kumsikia, akaja kusema kwamba, akaja kumwambia kwamba mmeo ndio baba wa mwanangu. Shoga pole. Na mlivyo washirikina mtakuja na hilizi, alafu mbona umeziba uso, usikute umepigwa uje kufanya interview. Alafu mmeo baada umseme kupiga watoto kosa, eti unaumia nikilia. Asante shoga yangu, unanipenda sana, alafu unaniwazia vua ni kabu hiyo. Unatutisha mke mwenzangu. Oh, kumbe mimi mama mtoto wake. Na hivi wewe sema na hivi wewe si uzae tu, tuongeze timu za MOJAY FC. Hivi juzi nilikwambia kaenda wapi? Au ndio meo mtangazaji? Ndio utajua hujui. Kwamba juzi unajua nilikwambia mmeo ameenda wapi? Au mmeo ni mtangazaji, kwa sababu tunafahamu ni mtangazaji wa Clouds. Kwa hiyo maana yake anasema kwamba kwa maana yake inaonekana Gigy Money alikuwa anajua mume wake huyu mmoja alikuwa wapi. Huenda alikuwa kwa Gigy Money, ila mke wake ameshaambiwa nimeenda studio. Anakuambia kwamba hivyo najua juzi alikwambia akaenda wapi, au ndio mmeo mtangazaji tu ndio unajua. Afa akacheka Gigy Money akapita kushoto. Sasa baada ya kusema hivyo, maoni ya watu kwa kweli hapa imekuwa ni mengi sana. Wengi wanamwambia kwamba Gigy Money huna breki. Wanasema kwamba nimempenda bure hapo, sitaki kubadilisha baba. Yani Gigy simu yake moja tu kwa MOJAY anaenda mbio kama kimbunga. Wasema huku Gigy huku mzee Mpili kule Zumaridi, yani nchi imekuwa ni ajabu kweli kweli. Wasema huyu Gigy nampenda, anampenda MOJAY, anajikaza tu. Yule mshikaji inaonekana alikuwa ni fundi kweli kweli. Kwa hiyo MOJAY bado anazunguka kwenye kichwa cha dada yetu Gigy Money. Wasema Gigy anachofanya anatakiwa kushtakiwa. Wasema Mudi mbona kama zinampanda hivi? Jamani naona raha, jamani naona raha mie. Mudi mbona wewe unaonekana kabisa unajua ni fundi wa mahaba. Wanakupigania hawa wanawake wote. Ya vipi Mudi, una enjoy baby? Mudi nijibu basi jamani. Lakini Mudi hakujibu kitu bali alizidi. Okay.
Unasema kwamba vita ni vita mra. Yaani sasa GIGYMONEY ameamka sasa, alikuwa amelala na amechokozwa. Unasema huyu mwanamke ndo alichokuwa anastahili, yani kurusha roho na Gigi. Anasema wabongo wengi wanapenda upumbavu kama huu wa GIGYMONEY alivyompumbafu. Sema dada utulie, Gigi ndo mke mkubwa, wewe endelea tu kuvumilia yote ambayo anapitia, lakini sio anza kumtukana GIGYMONEY kwa sababu huyu ni mzazi wa mme wako, ni mzazi mwenzie na mume wako. Unasema acha kusapoti ujinga mpenzi, even if wana watoto. Mtoto wakikosana wana haki waitane waelezane, sio kuja kwenye mtandao. Inasaidia nini kwa mfano? Yaani kikweli GIGYMONEY anakosea tu hapo, kuanza kuchamba na kutukana kwenye mtandao ya kijamii. Unasema huyu dada ni muuni kweli. Mungu atusaidie TZ, tunalopokaga sana. Wanasema kwamba kimeumana kwa kweli leo, Gigi na Gigi na Gigi tena. Wanasema kwamba vita ya baby mama acheni jamani. Wanasema kwamba tupo live, mambo ni moto, mambo ni hatari. Gigi amekiwasha. Wanasema aliyemdanganya huyu dada kumtukana GIGYMONEY, kumwongelea GIGYMONEY, nadhani sasa anaenda kukipata. Wanasema kama hii ndio ukisikia wazee walisema usioe nyumba hii, walikuwa wanamaanisha. Sasa ukiwa mtu kama GIGYMONEY ndo haya sasa unakutana nayo. Wanasema kwamba mwolewaji visi mdangaji. Mechi ni ngumu sana hii, sijui nani atashinda hili game. Acha tuone. Wanasema sijui wanamchokozaga nini huyu mwanamke. Yaani huyu GIGYMONEY si mtu. Nadhani hata mamake ashaga mnawa. Wasema kumbe Gigi bado anampenda MOJAY, maana hataki kuruhusu mtoto aende kwa baba yake, baba aje amuone nyumbani, then wamzagamue Gigi apate second child. Kwa kweli inaonekana bado huja move we mwanamke. Wasema maisha yako yametawaliwa na kulopoka lopoka sana we GIGYMONEY. Wasema mshamba sana huyu mwanamke, mwehu wa mwisho litakuja mpata siku moja kitu na mtakuja mjue kwamba GIGYMONEY alikuwa hamnazo kichwani. Wasema kwamba kwa hiyo GIGYMONEY unasema MOJAY atake atakupa talaka, atake atakupa anataka akupe mtoto mwingine. Wasema kwamba kwani dada wakati anakubali kuolewa hakujua kuwa MOJAY kazaa na GIGYMONEY? Wasema mwezi mtukufu jamani huu tuacheni kuharibiana saumu zetu jamani. GIGYMONEY tupumzishe basi dada. Naona mambo atako ya vuruga. Wasema kwamba si nilisema mimi asubiria Gigi atoke kidimbwi alafu atajua au ajui sasa kiko wapi. Mtu mwenyewe mnamjua kufika, ukimpa yanayomkela yeye anakukela zaidi. Kwa hiyo GIGYMONEY ameamua kuja kumkera zaidi huyu mwanamke, na bado Gigi hawezi akakubali kushindwa na huyu mtoto. Wasema hii ni namba nyingine na kupenda hivyo hivyo GIGYMONEY, wallahi natamani uwe dada yangu, yani wewe ni kichwa kibovu, natamani na mimi ningekuwa na dada mbovu kama wewe. Wasema yani si moja ya Gigi MOJAY atakimbia kama kimbunga. Jamani Gigi umenichekesha kweli kweli. Wasema kwamba safi sana GIGYMONEY, Gigi Mapesa tayari kimeshaumana huku. Wasema kwamba povu tu jamani anaruhusiwa kutoa, povu tu anaruhusiwa kutoa, lakini Gigi ni habari nyingine. Kwamba akisema apige simu moja tu kwa MOJAY, basi MOJAY anakuja anakimbia, kwamba mtoto anataka kuonana na wewe. Gigi anakwambia MOJAY huwa anakuja speed ya radi, anakuja anakimbia kweli kweli. Mambo ni baraa, mambo ni moto. Unasema lakini GIGYMONEY wewe akili yako unajua mwenyewe. Kwa hiyo inamaanisha kwamba inaonekana pia bado ulikuwa unampenda MOJAY, ndio maana unaongezwa kauli zote za kwamba si moja tu mwanaume anakuja. GIGYMONEY hataki kumpeleka mtoto kwa MOJAY kwa sababu akipiga simu MOJAY anakuja nyumbani, na huenda anakuja kuzagamuliwa na huyo MOJAY mzazi mwenzie. Mambo ni hatari, mambo ni moto. Bwana wewe una maoni gani? Weka comment yako kupitia subscribe na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.